Baharini, machozi yangu yanakwenda na maji.
Kwanza pole kwa hofu uliyotawala kwa hili swala.
Da. Angalia sasa. Yeye ndo kaamua kunifanyia hivi. Ndio maana mimi sikutaka kula. Tatizo linishikia mshelele. Ah. Nikaamua kujimaliza mimi mwenyewe.
Usio na hofu kiasi hicho. Sijamaliza kukupa majibu. Umeona ujitengenezee majibu yako. Sasa baada ya kufanya vipimo nimegundua kuwa hauna sumu yoyote ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kuwa na amani.
Da. Asante sana dokta kwa wema wako.
Usijali, tumshukuru Mungu tu, kila kitu kinawezekana kwake.
Ah, I say.
Nilimkuta mke wangu nyumbani kwangu akiwa na mwanaume mwingine, tena juu ya kitanda changu. Huwezi amini, mwili mzima ulikufa ganzi. Nilishindwa hata kupiga hatua kwa jinsi ninavyompenda mke wangu. Nilihisi kama niko ndotoni vile. Nilihisi kama sipo kwenye uhalisia.
Mwisho wa siku ikawaje?
Nilimsamehe, nilimwacha aondoke.
Hivi unavyoongea unajisikia kweli au hauko sawa ndugu yangu? Yaani umkute mke wako kwenye kitanda chako, kwenye nyumba yako, alafu muache mtu aende kiurahisi rahisi? Ndugu yangu, huyo hauko sawa. Ushe au utakuwa umemficha sehemu ili twende tukamfanyie kitu kibaya.
Kabla ya kumhukumu mtu unapaswa kwanza utafute chanzo cha tatizo. Nilipogundua kuwa chanzo ni mke wangu, nikaamua kumnusu aondoke.
Mke wako kivipi?
Alimdanganya kwamba haishi na mwanaume, anaishi peke yake. Kwa unaweza kumhukumu mtu wa namna hiyo?
Rafiki yangu, unatakiwa uende ukapime ubongo wako. Mimi nahisi hauko sawa. Yaani laiti ningelikuwa mimi nimkute mke wangu kwenye kitanda changu na mwanaume mwingine, alafu yule kijana nimwache aende tu kirahisi, kitu ambacho ningemfanya yule kijana, ulimwengu mzima ungenishangaa.
Na mkeo ungemfanyaje?
Angerudi kwao. Serious.
Okay. Nashukuru kwa ushauri wako.
Shiva. Shiva, where are you going?
Haya we shoga yangu, kilichokukuta hasa ni kipi? Hivi kweli magesti yote yamejazana humu, maroji kama yote? Dada wewe kumchukua mwanaume kicha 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 mpaka kwenye chumba cha mumeo, tena kitandani kwake. Dada wewe ni umerogwa? Mbona mimi sielewi kama sio akili yako eh?
Rafiki yangu, mimi mwenyewe hapa nilipo sielewi. Mimi nimekuruhusu nione vyovyote ambavyo unaona kwako ni sahihi. Ukiniona mimi ni mpuuzi, ni mjinga, ni mwanamke ambaye sijielewi, yaani ni sawa tu, kwa sababu hata mimi nilipo sijui, yani hapa najiona kama nipo kwenye ndoto. Yaani ile ndoto unaota we ni maskini, alafu unaota sasa una miela mingi, ukishtuka upo kwenye chumba cha giza, hakina slingboard, neti yenyewe imetoboka toboka. Natamani nizinduke kwenye hii ndoto ili maisha mengine yaendelee, rafiki yangu.
Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo nini kinachoendelea sasa?
Sijui yule ni mwanaume wa aina gani, yaani sijui nikuelezeje ili unielewe. Mi mwenyewe binafsi nashindwa kumuelewa. Amemfumania mke wake kwenye nyumba yake, kwenye kitanda chake, akiwa na mwanaume mwingine, lakini bado akamsamehe. Wakaenda wakakaa juu ya meza, wakala chakula na nauli akampa. Sijui unanielewa? Yaani nikikwambia kwamba mke hapa tunaongelea mke, sio awala au mwanamke ametoka kumbeba tu huko anaishi naye. Huyu ni mke tunamuongelea ambaye anajulikana kwa Mungu na duniani kabisa, anajulikana kwamba yule ni mke wake. Huyu ni mwanaume wa kawaida, rafiki yangu.
Yaani na nauli katoa. Ndugu yangu usiende mbali. Huyo mwanaume anaonekana na ukoo na Yesu. Kwa sababu kwa hali ya kawaida umfumanie mke wako chumbani kwako, kwenye kitanda chako, alafu bado unakuja unatoa na nauli na chakula. Ana moyo wa ajabu, sio mtu wa kawaida.
Lakini tatizo bado lipo kwangu.
Kivipi?
Karibu. Karibu, naongea na wewe.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Haya. Nawe Mziwanda una matatizo wewe mtoto wewe. Haya, niambie hicho kitu ni kitu gani? Alafu mbona kama una wasiwasi? Kuna nini? Usikute wewe umeshaharibu huko kwa dada yako.
Hapana, mimi sijaribu chochote mama, ila dada ndio ameharibu kule, na nimeona lile tatizo linazidi kuwa kubwa kwa upande wetu, hivyo nimeona nilifikishe kwako, maana huenda wewe ndio ukawa msaada pekee kwenye hili.
Hapa ndipo nimepata maana halisi ya msemo, mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Mwanamke mwenyewe anayezungumziwa ni mimi hapa sasa. Nimeivunja ndoa yangu kwa mikono yangu. Mume wangu hazungumzi, yupo kimya tu. Tunalala, tunaamka, unamsemesha, haongei, hajibu lolote lile, yupo kama zoba. Natamani azungumze, kama anaweza kunitukana anitukane, akiweza kunipiga anipige. Haongei, yupo kimya. Tafadhali rafiki yangu, naomba unisaidie, unishauri tu kwamba ni jinsi gani naondokana na hili tatizo.
Kwa nini usiende nyumbani kwa mama? Hebu mfate mama yako, alafu mweleze ukweli wa kila kitu. Mi naamini mama ni mama tu, atakuelewa na atajua akusaidieje.
Umjui mama yangu vizuri, wewe umjui mama Koku vizuri. Mama Koku namjua mimi. Mama yangu ni mkorofi, hakuna tena tena kwenye swala la heshima yake huwezi kumwambia kitu. Mi niondoke kabisa hapa, naenda kumwelezea mama yangu ujinga. Kama nataka nikaende nikatafute mama mwingine, niende nikasubutu kueleza huu upumbavu. Labda baada ya kumweleza, tuje tukae hapa wote shoga yangu.
Haya, kipindi naishi na wewe bwana wangu, mimi nakuwa nampeleka wapi?
Utakuwa unaenda kwake.
Utakuwa unaenda kwake, mume wa mtu yule.
Ila shoga yangu na wewe haukumi. Yaani kwa haya yote yanayoendelea kwenye mtandao ujifunzi tu jinsi hao mama mijengo wanavyowafanyia hiyo michepuko ya wanaume zao.
Shogangu, kuna siku tutakuja kukutana na video yako kwenye mitandao.
Mimi najua ushaanza maneno yako tu hayo.
Dada amefumaniwa chumbani kwa shemeji, kwenye kitanda cha shemeji na mwanaume mwingine.
Unasemaje we Nancy? Unaigiza au? Usiniletee mambo yenu ya kwenye maigizo huko, unaniletea na hapa nyumbani. Na kama ni maigizo, ondoka na maigizo yako.
Hapana mama. Sasa na baada ya shemeji kumfumania, alimruhusu yule kijana akaondoka, lakini yapata wiki 3 sasa haongei na mtu yoyote yule mule ndani. Hata dada wakiwa wamelala humo ndani, akimwamsha hamjibu. Hajawahi kumjibu swali lake hata hili moja toka baada ya lile tukio kutokea. Anavaa asubuhi anaenda kazini na jioni anarudi, amuongeleshi mtu. Sasa mama, hauoni hilo ni tatizo kwa upande wetu? Na kikubwa hasa kinachonitia mashaka zaidi, yule mtu anamiliki bastola.
Hey. Mwenena wale mwana ajira chevu nayo anaye. Eh? Achi chevu nachitule hai nene. Matembe nene ane chevu chimutagula. Eh? Wene. Sogo yenyu kabuli kuko ya kuwa hwesesenyi chichita. Eh? Nancy. Haraka. Kanitie dadako. Tena ufanye haraka.
Mama, lakini usimwambie kama nimekwambia. Sitaki ajue kabisa kama mimi ndo nimekwambia haya mambo.
Ninaongea na wewe. Ninasema hivi, haraka nenda kamuite dadako. Fanya haraka kabla sijaja mimi mwenyewe. Wewe ni mwanangu au nimesingiziwa? Eh? Nakuuliza wewe ni mwanangu au nimesingiziwa? Naongea na wewe. Au nilibadilishiwa nikiwa leba? Kwa nini unanitia aibu? Kwa nini unanitia aibu? Eh? Tabia gani unayoonyesha? Hata kama mumeo hakuridhishi, umeshindwa nini kwenda kufanya huko nje? Mpaka unaamua kufanya kwenye kitanda chenu wewe na mumeo. Naongea na wewe. Unataka nionekane mimi sijui kule? Aibu gani uliyoifanya mwanangu? Eh? Nikwambie, kuanzia sasa hivi sio mtoto wangu. Sio mwanangu. Sio damu yangu kuanzia leo.
Mama! Mama nisaidie.
Sina msaada na mjinga kama wewe. Ondoka, ondoka. Toka. Sio damu yangu.
Mama usinifanyie hivi mama. Mama nisamehe.
Nyanyuka uondoke.
Mama.
Nyanyuka uondoke, nyanyuka uondoke. Nyanyuka.
Mama. Mama.
Angalia mwana wananizalilisha mimi jamani. Sura yangu naiweka. Mimi sura yangu naiweka wapi mimi?
Mie samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji.
Watu wananiangalia.
Unipende kwa nini?
Sijui kulea.
Nimeinvesti umekula mtaji.
Sijui kuwafundisha.
Sawa, siwezi sema ya kwako, maana huwa yangu siri. Tukiacha watoto kuna moja nafikiri, Inaniuma sana, yanachoma. Tatizo moyo, ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa ngumu kufanya maamuzi. Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo. Mwenzangu ulipanga mazito, mazito, kumbe ule mwanzo uliupanga na mwisho zilikuwa hasira, aibu imekuwa maficho. Songende wapi wapi, maana hata mzazi ameshakukana, zilikuwa hasira, aibu imekuwa maficho. Iwaze kesho, wewe ndo mama ya wanangu, haya mateso yanutafuna moyo wangu. Tatizo moyo, ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa ngumu kufanya maamuzi. Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, moyo, moyo ajabu. Mie samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji. Unipende kwa nini? Nimeinvest umekula mtaji. Sawa, siwezi sema ya kwako, maana huwa yangu siri. Tukiacha watoto kuna moja nafikiri inaniuma sana, yanachoma. Tatizo moyo, ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa ngumu kufanya maamuzi. Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo. Mwenzangu ulipanga mazito, mazito, kumbe ule mwanzo uliupanga na mwisho zilikuwa hasira, aibu imekuwa maficho. Songende wapi wapi, maana hata mzazi ameshakukana, zilikuwa hasira, aibu imekuwa maficho. Iwaze kesho, wewe ndo mama ya wanangu, haya mateso yanutafuna.